Na heka heka nyingi ambako Rais Engineer Hersi jana amewasema mbele ya rais wa FIFA Infantino, pengine kauli yake na ile klipu aliyoinyesha, wewe kama mchungaji umejisikiaje?
Yale matakwa yake mwenyewe. Yule ni kiongozi. Kama ni kiongozi kama kuongea maneno kama yale, yeye ndo kaona kwamba kuna haja kuongea maneno kama haya, na huwezi kumpinga, ni matakwa yake kama kiongozi.
Unaona kawakilisha vyema, pengine ni njia mojawapo ya kuwatatulia nyie Simba matatizo mliokuwa nayo ya kiuongozi.
Kwanza sisi hatuna matatizo kihivyo watu wanaofikiria. Sisi tunao kila mitazamo tofauti.
Clip umeiona?
Clip nimeiona vizuri. Yale matakwa yake kama kiongozi kuzungumza vile, lakini haijafikia Simba kuwa kwamba ina ubovu kiasi hicho au ina mgogoro wa kiasi hicho. Ni kwamba pale Simba kila mtu anakuwa na maono yake. Sasa maono ndio watu wanasema ni mgogoro, ule sio mgogoro. Ndio maana unakuta Simba bado iko, Simba ipo, watu wanafanya kazi zao, Simba timu ipo, watu wanalipwa mishahara yao, kila kitu kipo. Kwa mtu anapokuja kuambia kwamba kuna migogoro, sio ya kihivyo, ni mitazamo tofauti. Hata hao Yanga wana mitazamo tofauti. Sema la kwetu linakuzwa zaidi. Yeah. La kwetu linakuzwa sana.
Unahisi ni kwa nini? Sababu gani hasa?
Ukubwa. Ukishakuwa mtu mkubwa lazima mambo kama yale yasemwe. Sio kwamba hamna tatizo. Hakuna timu ambayo haina matatizo. Hakuna timu ambayo haina changamoto. Kila timu ina changamoto. Ila tu je, changamoto zenu zikoje? Changamoto zetu sisi ni kwamba watu wanazipampu ili tuzidi kuharibikiwa. Ndio kinachofanyika sasa hivi. Lakini sio kama hivyo watu wanapozungumzia. Haijafikia level hiyo watu wanaosema. Level wanaosema wao ni level ya kitoto sana.
Pengine ile clip wewe haujafurahishwa nayo kuonekana kule Doha Katari?
Yes, majukumu yake, yale ni maamuzi yake. Yale maamuzi yake ile uwezo
Na kwa nini aichukue Simba na sio ikawa mfano wa Simba na sio timu nyingine? Kwa sababu tunaona timu nyingi zimepotea kwenye ramani ya Afrika. Ukizungumzia Wydad Casablanca, akina Eto'o wale, sijui Kwato, sijui nini, ni timu ambazo zilikuwa zina hit sana kwenye michuano ya CAF, lakini sasa hivi zimepotea. Unahisi ni kwa nini hakuweza kutumia fursa ile na kuchukua nafasi sasa kuyasemea yale ya Simba?
Ni kutudhalilisha, tunaamua kutudhalilisha. Kuna timu nyingi sana Afrika zimepotea mazima moja kwa moja, akina Mazembe haya au unaosema wakina nani, watu yaani timu kibao ambazo ziko kwenye ramani barani Afrika zipo, kina Enyimba. Mbona nazungumzia Simba? Maanake yeye alichofanya hajaweka ufea wa kulizungumzia tatizo ambalo liko Simba, ila alichofanya yeye ameweka ile kuonyesha jinsi gani ana chuki na Simba Sports Club. Kile alichofanya sio fair. Yeye anajua mazingira yetu ya huko, mazingira ya Simba na Yanga anajua vizuri sana. Sasa sijajua shida ni kitu gani. Mazingira anayajua ya Simba, anajua mazingira ya Yanga jinsi yalivyo, maisha yetu anayafahamu. Sasa anaenda kutuweka hadharani tena, inakuwa sio sawa, sio kitu kizuri.
Kwa nafasi ambayo Engineer Hersi Said sasa hivi anapewa ndani ya FIFA, unaona anastahili nafasi hiyo? Na kwa nini viongozi sasa wa Simba nao wajitokeze sasa nao wapate nafasi kama anavyopata Engineer Hersi?
Ndio kuna vitu vingine watu hawajaelewa. Haiwezekani Simba apate coach, apate tunzo wa shabiki bora afu Yanga naye apate. Ni vitu vya kawaida sana. Yeye ameonekana akapata nafasi basi. Hata inawezekana kila kitu anachofanya Yanga Simba naye afanye, hii kitu haikipo.
Utamani kuona kiongozi mmojawapo wa Simba akiibuka na kuwakilisha taifa.
Kwanza zile nyadhifa watu hawajajua. Zile nyadhifa si unazungumzie vipi? Unajua sisi tuna ushamba ambao umepitiliza. Ushamba na uelewa mdogo, ushamba na uelewa mdogo. Zile nafasi ni watu ambao kwenye vilabu vyao ambao wanakuwa ni wawakilishi. Yaani wewe kwenye kamati ya CAF una klabu labda klabu chako unatokea Djibouti, Eritrea, ni vitu vya kawaida sana. Sema sio labda kwa Tanzania haijawahi kutokea, ndio maana tunaona kama ajabu. Sasa na wewe leo, sisi leo tutoe mwamuzi aende akatishe kombe la dunia, watu wanaona kama vitu vya ajabu. Vitu vilikuwepo tokea zamani. Mwamuzi akatishe AFCON ni vitu ambavyo vilikuwepo tokea sasa hivi tokea zamani. Mwenyekiti wa CAF labda atokee Tanzania, ni vitu ambavyo vitaishangaza Tanzania, lakini ni vitu vya kawaida sana. Kwa hiyo kinachosumbua ni ushamba namba moja, uelewa na kutokutembea na kuona mambo mengi. Mtu anachaguliwa na FIFA kuwa mjumbe au kamati fulani, yani mtu anaona kama kitu kikubwa, yani mpaka yeye mwenyewe anashangaa. Lakini mimi sishangai kama mtu anamshangaa mtu anaenda Marekani, mtu anaona kama anaenda mbinguni. Ushangae. Pili, wewe ushangae mtu anaenda airport anaposti.
Anapiga picha, lakini akipanda basi apigi picha. Kwa hiyo kuna ushamba ambao tunao ambao huo haujatutoka mpaka ututoke ndio tutakuwa na uelewa huo. Uelewa wetu uko chini sana, na hii yote kwa sababu ya kutozunguka. Kutozunguka duniani nako ni shida sana. Mtu ana sasa na mtu katoka Moshi kaja Dar es Salaam, yeye aliko Dar es Salaam anajiona kama sio yuko wapi. Na wale wa Moshi wanamuona ah, huyu jamaa bana amefanikiwa kule kaenda Dar es Salaam. Ni uelewa tu na kutoa, ni uelewa mdogo. Kwa hiyo mtu unayemuona nafasi anayepata ya CAF au ya FIFA, mtu anaona ajabu, ni uelewa mdogo tu. Lazima watoke kwenye hivyo vilabu. Sema mzunguko kuja kwenye kilabu hapa cha Tanzania ilikuwa bado, ndio umekuja kipindi hiki. Sasa sisi tunaona kama mshangao. Hapana. Itafikia hatua atakuwa mwenyekiti wa CAF yoyote. Heri sasa kuwa mwenyekiti wa CAF au wa Azam, ni vitu vya kawaida. Sasa kwa nini sisi tunakuwa ni kama vile limbukeni kwa vitu? Ndio hiyo vitu hivyo. Siku moja nikashangaa jamaa anakwambia ndugu yetu huko Marekani. Ndugu Marekani ni wapi? Na jamaa anafurahi kwa ndugu yetu huko Marekani. Nilisikitika sana. Yaani kuna uelewa ni mdogo sana. Kama kipindi kile nilivyokueleza kwamba nataka nigombee mwenyekiti wa Simba. Mtu mwingine kugombea mwenyekiti anaona kama kugombea mwenyekiti labda uwe si ukoje, labda si umebeba riziki. Sisi uelewa. Picha inakuja ndio maana kuanzia mbali, uelewa wa watu ni mdogo sana. Wanashangaa vitu ambavyo ni vya kawaida sana katika maisha. Jambo geni katika maisha ni kifo, kwamba utakuwa haupo. Ila mengine yote vitu vya kawaida tu, si upo. Kwa kuna vitu uelewa wa watu ni mdogo sana. Unakuta mwandishi anakuuliza eti Simba naye lini anatokea kule?
Kutamani kuona.
Kuona mwandishi anakuuliza unatamani kuona na wewe au umeona hizo kamati za TFF humo ndani? Hizo kamati wajumbe ni wa ligi kuu, ile bodi wajumbe ni wa ligi kuu, na katika wale wajumbe unamtafuta mtu huyu mmoja ndio anakuwa mjumbe wa kamati ya bodi. Unavyoona CAF ndio hivyo hivyo, unavyoona FIFA ndio vile vile. Sasa unashangaa kitu gani? Ni vile vile ndio ile uelewa mdogo. Ndio mtu kwenye mic anakuja anashangilia eti oh, rais kachaguliwa hivi na hivi, si ya kawaida sana hivyo.
Vitu vya kawaida.
Hey,
Kwa nini Mangungu asiende kusimama pale?
sio kati yake hujafika, hata akichaguliwa ni vitu vya kawaida, yeye ni vitu vya kawaida. Sasa wanachoshangaa wanashangaa kitu gani? Mimi nimeshindwa kuelewa watu. Ndio mzee watu akasema nachoka mimi, kwa hiyo na mimi nachoka. Nachoka mimi mchungaji jamani, nachoka. Kwa sababu watu wanachoshangaa wanashangaa vitu ambavyo sasa na mtu anaenda kuoa, anashangaa eti jamani anaenda kuoa huyu. Watu kuoa ni kitu cha kawaida sana. Kwa hiyo nawatoa katika fikra hizo za ushangao kwamba ni vitu vikubwa, ni vitu vya kawaida. Maana shule imefika na watu wameelewa.
Shukrani.
Asante.
Tumzungumzie Agi Simba. Unaona namna ambavyo maneno aliyokuwa akiyazungumza dhidi ya viongozi wa Simba na baadaye kupelekea kwenda kuitwa kwenye kituo cha polisi. Pengine inakufikirisha kiasi gani kuona kwamba viongozi sasa wa Simba wameanza kuwachukulia hatua wanachama ambao wanatoa maoni yao?
Mimi mpaka sasa hivi nasema labda kuna lingine. Lakini sasa masuala ya kishabiki kupelekana polisi, mimi sioni kwamba kuna umuhimu wote. Mpira ni furaha, mpira ni raha, ile ni fair play.
Kwamba sasa hivi hamtakiwi kutoa maoni yenu kuhusu klabu yenu, viongozi wenu.
Ndio hivyo nashangaa why leo mnapelekana polisi kwa mambo ya mpira. Sio mpira sasa tu, tuweke mpira hapa umekuwa mambo ya kisiasa sasa. Mambo mpira unapelekana polisi, kwa nini unapeleka polisi? Watauliza mbona wewe Mchome ulipeleka polisi? Umeona bana? Mimi ni tofauti na watu wanapofikiria issue ya Mchome. Issue ya Mchome ni tofauti kabisa na hii. Hii mko klabu moja, mtu anaikosoa klabu kwa mema, hakosoi kwa mabaya, ila mtu anaja kuwekwa ndani. Hiyo sio sawa.
Ni sababu gani haswa imempeleka kwenye kituo cha polisi?
Sijajua sababu za msingi ni nini, lakini itakuwa ni mambo hayo ya mambo ya mpira. Ndio maana sasa nakataa, nasema inawezekana sio mambo ya mpira, kuna mambo mengine wanayojua ndani. Utampelekeje mtu polisi kwa sababu zipi?
Na ni mwanachama na haki pia ya kutoa maoni yake.
Mimi sijapenda mambo kupelekana polisi. Na hili jambo hili sio zuri katika mpira.
Na waliofanya ni viongozi wenu wa Simba.
Mimi sijajua kama ni wao.
Ndio nakwambia.
Ila kama kuna kiongozi alimpeleka Aji polisi wamefanya makosa makubwa sana. Utampelekaje polisi mambo ya mpira ya polisi? Kwa hiyo matukio haya mimi nayalaani, sitaki yaendelee kwenye mpira wetu, mambo ya kupelekana polisi. Mambo kwa polisi waniachie mimi tu.
Wewe unapenda?
Mimi na maana yangu.
Maana
Walikuwa wanafanya matukio yale ya kuvaa jezi ya Simba, unaona wanavaa jezi ya Simba tena? Sio, na hawavai jezi ya Simba tena. Na hawatavaa jezi ya Simba tena. Hawatavaa jezi ya Simba na hutaona wakivaa tena. Na huoni sasa hivi wakivaa tena. Yaani ushaelewa mpaka hapo.
Bado sijaelewa.
Ushaelewa hivyo. La muhimu na la maana, swala la Egi kupelekwa kule mimi sijalipenda. Na haya mambo sitaki hata kuyasikia, ni mambo mabaya sana katika mpira wetu. Ndio maana mimi nikakataa nikasema labda amepelekwa kwa mambo mengine. Kwa mambo ya mpira mimi siamini kwamba unaenda kumweka mtu ndani kwa jambo hapa mpira, mimi sijapenda. Kwa sababu ikishafikia hatua kama mpira tunaekana ndani, akishaanza haya yataanza kuja makubwa zaidi ya hapo siku zijazo. Yeah.
Agi alibainisha kuwa ni viongozi, baadhi ya viongozi ambao pia amesema hawaruhusiwi kutajwa.
Ni makosa. Kama ni viongozi wamempeleka ni makosa makubwa. Mtu anapokuja na ushauri wake kukosoa kitu, kuna sehemu nyingi sana za kuweza kumwajibisha. Kwanza wewe ni mwanachama wa Simba, leo ifikia hatua unamwekana ndani, haipeleki picha nzuri. Mkianza hivi unaelekea kubaya, sio kuzuri. Mpira sana kuwekana ndani sio kuzuri, kubaya unapoelekea.
Aliwahi kuwekwa GB 64 pia wakati fulani.
Ila mpaka leo tujajua kama ni kiongozi alimweka, tunahisi. Sababu GB 64 maneno yake aliyotamka siku ile yalikuwa yanaonyesha kwa sheria amani kwamba haitakuwepo. Ndio maana akawekwa ndani, lakini sidhani kama ni kiongozi alimweka ndani. Ukitoa matamshi ambayo yanaashiria uvunjaji wa amani, watawekwa ndani tu, labda hivyo. Lakini ukiniambia mambo ya mpira mtu kuweka ndani, hapana. Na GB 64 hakuwekwa na kiongozi yote, yeye aliwekwa kwa ajili ya mambo ya usalama. Ukisema watu wa mtu hatatoka na ikatokea mtu hatatoka, lazima angeajibishwa tu. Kwa hiyo kaona ni vizuri tumpumzishe mpaka tukio hili fanyaje lipite, lakini sio viongozi kwamba walimweka ndani. Yeah.
Tumeona sasa mnajaribu kutafuta kocha na tayari mna makocha karibia 153 ambao wamekidhi vigezo, na jina mojawapo ni Romain Folz yumo.
Shida sio yeye kuwepo, na shida Simba sio makocha.
Na kwa nini Simba watangaze kutafuta watangaze nafasi ya ukocha, na kwa nini wasitafute kocha ambao wao watahisi kumwamini?
Nafasi lazima itangazwe, ili si taasisi ya watu, ile taasisi. Nafasi lazima zitangazwe, watu wagombanie, watakaomuona anafaa achaguliwe basi. Sio unamchukua tu kocha kwa sababu ni kiongozi, hapana. Ile ni taasisi. Kwa hiyo wanachofanya ni kitu cha msingi kwamba watafute kocha ambaye ataweza kuiongoza Simba kwa kipindi hiki. Lakini je, tujiulize, shida ya Simba ni kocha?
Shida ni nini?
Ndio tunajiuliza wote. Shida ya Simba ni kocha au ni wachezaji au ni uongozi uliopo? Ndio hapo tunajua kujua kwamba shida iliyopo ni nini. Sababu tumeangalia kocha yule, tumefukuza makocha huyu si wanakwenda wanne mfululizo. Kwa hiyo kinaambia kwamba shida ni kocha, inakuwa ni ngumu kidogo. Shida sio kocha.
Wanatamani kuona Folz akipewa mikoba.
Eh?
Folz.
Kocha kama utaona anafaa wanapewa.
Kwako wewe anafaa?
Si kocha. Si mwalimu, yule mwalimu. Kama wao watampitisha anafaa atabaki. Kwa sababu unaweza kutoa maoni yako na wasisikilize. Kwa hiyo wao ndio watakapoona kwamba kama anafaa watampa ukocha. Kama hafai basi. Hiyo tuna tabia kuingilia taaluma za watu. Hii ni taaluma ya mtu. Inawezekana upande wa Yanga alikuwa anafaa lakini upande wa akafaa. Sisi tumekuwa na kocha kama Mzirai. Mzirai ambaye kufundisha Yanga na akaja akaifundisha Simba. Alitoka Yanga na Simba tukamchukua akaja akafanya kazi. Kwa hiyo ni vitu vya kawaida sana. Kwa hiyo na inawezekana akaja kwetu akafanya vizuri zaidi. Sababu hiyo ni taaluma na mtu kaisomea na ndio kazi yake.
Na ana vyeti.
Kwa hiyo achana miungo ya watu. Hii nyingine miungo ya watu. Eti huyu hafai, huyu anafaa, miungo tu. Kwa hiyo wao ndo wanajua huyu anafaa, huyu hafai.
Na moja ya kocha ambaye ameomba pia kazi ni Janza kutoka Namungo.
Nafasi ikitolewa mtu yote anaomba. Kama nilivyosema mimi nitachukua fomu ya ugombea mwenyekiti wa Simba. Natimiza wajibu wako. Sio mtu kulalamika, je, umewahi kugombea? Hapana, unalalamika nini?
Je, wewe umegombea ujumbe? Hapana. Je, wewe umewahi kugombea nini? Hakuna. Kwa hiyo kila kitu wewe ugombee, wewe ni mtu malalamishi. Siku zote ikitokea fursa kama hiyo gombea, kama watu wengine wanapogombea. Ikitokea umeshinda sawa, ikitokea umeshindwa sawa, lakini umetimiza wajibu wako.
Shukrani sana.
Asante, Mungu awabariki sana.